Ola, kipengele hiki au sehemu hii ya 27, tumeanza 26, 27, hii ni ya 28. Sehemu hii ya 28 nataka tuone unabii uliotolewa kumhusu Kristo na kazi ambazo atazifanya. Unabii ulitolewa na nabii Isaya, na nitasoma kutoka katika Isaya sura ya 61 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Anasema, Roho ya Bwana i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu, kuwafariji wote waliao, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji la maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Isaya sura ya 61 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Hiyo ni habari ambayo imetajwa kumhusu Yesu. Amezitaja kazi za Yesu hapa miaka 700 kabla Yesu hajaja. Huo ni unabii. Huo ni unabii. Kwa hiyo kwa mujibu wa huo unabii, Kristo atakapokuja, hivyo ndio vitu atakavyovifanya, kwa sababu Kristo nimesema ni mpako mafuta, na kazi hizo za mpako mafuta zimeambatanishwa kwenye hiyo wa Isaya sura ya 61 mstari wa 3 na kuendelea, mstari wa kwanza mpaka wa 3. Moja ya kazi za Kristo ni kuwafariji waliao, kuwapa waliokuwa na majivu, kuwapa angalau maua wafurahie, maskini wahubiriwe habari njema, na kwenda sasa kwenye kuona kwamba unabii wa Kristo umetimia. Na nitakusomea utimilifu wa huo unabii wa Kristo kwenye Luka sura ya 4 mstari wa 11 mpaka wa 20, mstari wa 18 mpaka wa 21, ambapo unasema, Roho ya Bwana i juu yangu, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Mwandishi anaendelea kusema kwamba akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi, na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuwaambia, leo hii maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Luka sura ya 4, 18 mpaka 21. Maana yake nini? Anasema maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Haya ni maandiko, ndio ule unabii. Kwa ni kama anasema ule unabii uliotabiriwa na Isaya kutoka katika Isaya 61 1 mpaka 3 umetimia sasa. Ndio umetimia sasa, kwa sababu mimi ndiye yule ambaye unabii ule ulikuwa unamuongelea. Anasema vipofu wataona, viziwi watasikia, viwete watatembea. Anasema maskini wanahubiriwa habari njema. Anasema waliosetwa wanafunguliwa. Anasema wafungwa wanawekwa huru. Anasema mwaka wa Bwana uliokubaliwa unatangazwa na nani? Na huyu Masihi, huyu Kristo. Hizo ndio kazi ambazo kila alikokwenda Bwana Yesu alizifanya, kuonyesha ulimwengu kwamba Kristo amekwisha kufika. Sasa kuna kakipengele au tuseme kuna ka eneo kafupi sana hapa ambako nataka ukashangae kidogo. Kwenye huo mstari, hiyo mistari katika hiko kifungu tulichokisoma. Mwishoni pale anasema, ngoja. Mwishoni anasema akaanza kuambia, leo maandiko hayo yametimia masikioni mwenu. Kabla ya hapo anasema akakifunga chuo, Akamrudishia mtumishi akaketi. Na wale wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Unafikiri kwa nini walimkazia macho? Walikuwa wanaufahamu vizuri sana ule unabii. Yaani yale maneno ya nabii Isaya yalikuwa ni mambo ambayo wanayasoma kila siku. Kila siku walikuwa wanayakumbuka, wanayasoma. Wakienda kanisani wanasoma hayo mambo kila siku. Wanasoma habari za Masihi. Alipokuja Masihi mwenyewe kuutimiliza ule unabii, hakuja kwa siri, alikuja wazi wazi. Kwa hiyo wazi wazi Yesu Kristo anawaeleza watu na wanatumbua macho hivi, wanamwangalia. Unajua kilichotokea baada ya hapo ni nini? Maana alianza kuwaambia, mtaanza kusema sasa nabii au tabibu, jitibu mwenyewe. Akaanza kueleza mambo ambayo kwa kipindi kifupi wakayajumlisha yote, wakasema kwanza huyu anajifanya kwamba yeye ndio Masihi. Yaani anajitangazia kwamba yeye ndio Masihi. Anatumia Biblia kujitambulisha kwamba yeye ndio Masihi. Kwanza naona alimkazia macho kwa hasira. Halafu pili anaanza kutoa mifano ya kwamba mmesikia, lakini mioyo yenu migumu sana, hamtaki kukubali. Hamtaki kukubali na hamtakubali. Wakamchukua, wakambeba mzega mzega juu kwa juu, wakaenda naye mpaka kwenye korongo ambalo wanasema, mwandishi anasema ni jiwe ambalo lilikuwa linaushikilia ule mji, lilikuwa na bonde refu huko chini. Wakasema tunakurusha huko chini wewe. Walivyotaka kumrusha akawaponyoka kwa namna fulani, akaondoka. Kwa sababu wao walikuwa hawamkubali. Hawakubali unabii. Hawakubali taarifa ambayo Mungu tayari alikuwa amekwisha kuwapa. Mungu hafanyi mambo kwa siri kwa watu wake. Anaongea nao waziwazi. Hafanyi kwa siri. Angekuwa anafanya kwa siri, hao jamaa wangekuwa hawajui. Lakini walikuwa wanajua vizuri sana. Vizuri sana. Kama vile kwenye ile tumesoma kwenye Mathayo ile sura ya, unaweza ukasoma tena kwenye Luka sura ya 7. Baada ya wale wanafunzi wa Yohana Mbatizaji kuja kumuuliza kwamba wewe ndio Masihi, Yesu hakujieleza, hakutaka kujibu kwamba mimi ndio Masihi, mimi ndio unajua tena ulinibatiza wewe. Akamwambia, nendeni mkamwambie Yohana ni mlio yaona na kuyasikia, kwamba vipofu wanapata kuona, tena viziwi wanasikia, viwete wanatembea na maskini wanahubiriwa habari njema. Nendeni mkamwambie kwamba yale mambo ambayo yalitabiriwa kumhusu Kristo yanatimia. Kama haitoshi, hawa watu hapa nawaambia haya mambo ambayo nimewasomea sasa hivi yametimia. Yamekwisha kutimia. Yametimia kwenu. Sasa na nyinyi mnawajibika kukubaliana na Kristo. Mnawajibika kwa sababu Kristo alikwisha kuja. Kristo amedhihirishwa. Amejidhihirisha mwenyewe kwa namna iliyo dhahiri kuliko namna yoyote ile. Hakuna namna dhahiri zaidi ya kuonekana katika damu na nyama ambayo Mungu amejidhihirisha kwa wanadamu. Hakuna. Na nilikuwa nasikiliza mwalimu mmoja alikuwa akifundisha kwa habari ya Yesu kutwaa mwili kuja huku duniani. Yaani Mungu kutwaa mwili kuja hapa duniani. Na kwamba hicho ni kitu ambacho wale wasioamini kinawakwaza sana, hususan wale watu wa kabila yake Mungu, yani wale watu wa Israeli wanakwazwa kwelikweli na hii. Yule mwalimu akakumbusha akasema, huyo mwalimu mwenyewe ni Muisraeli. Akakumbusha akasema, Lakini ni uongo tu, wale watu sio kwamba kweli eti mioyo yao imeshikilia sana Torati kiasi kwamba kama Torati inavyosema sijui usifanye, usijifanyie sijui sanamu. Mtu kwanza, Mungu hawezi kuja katika namna ya mwili. Anasema ni uongo tu, wanajidanganya wale, sio kweli. Kwa nini? Kwa sababu wakati Abrahamu akiwa katika hema yake, akiwa amekaa hemani pale, alitembelewa na watu watatu. Watu watatu walimtembelea. Sasa katika wale watu watatu, wawili walikuwa malaika, mmoja alikuwa ni Bwana mwenyewe, alikuwa ametwaa mwili enzi hizo. Sasa Abraham alikuwepo miaka mingi sana kabla Isaya hajatabiri habari za ujio wa Yesu. Kwa hiyo wale wanaosoma sana yale mambo ambayo yameandikwa kabisa, kwa sababu hawana neema ya kufunuliwa. Neema ipo, imeachiliwa, hawajakubali hiyo neema ya kufunuliwa maandiko, wanabisha. Sasa Abraham alipokuwa amekaa, wale watu watatu walipokuja wakaanza kuongea naye. Wale watu watatu, Abraham akamwambia mke wake na akamwambia vijana wake, tengenezeni huku ndama, akatengenezea na chapati, wakazila pale, wakakula. Halafu walivyomaliza kula wakaondoka, wanaelekea wapi? Wanaelekea mwelekeo wa Sodoma na Gomora. Wakiwa wanaelekea mwelekeo wa Sodoma na Gomora, Abraham akawa anaongea na mmoja wale watu watatu. Ngoja kwanza nikuonyeshe, ngoja bwana. Ni Mwanzo sura ya 18. Ukianza kusomea toka mstari wa kwanza pale. Abraham anawaona wale watatu. Ngoja nikusomea haraka. Bwana akamtokea Abraham karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi malangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka malangoni pa hema, akainama mpaka chini, akawasujudia wale watu watatu. Akasema, Bwana wangu. Abraham alikuwa anamjua huyu Bwana, alikuwa anamjua, asingemsujudia mtu, alikuwa anamjua. Ina maana alikuwa na hizi visitation za huyu Bwana sana. Akasema, akainua macho yake akaona, natazama watu watatu. Okay, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Na yawalete basi. Akaomba pale kitu ambacho alitaka, wawaletee chakula, wakapata chakula. Basi walivyokula wakala wale watu, wakala wale watu watatu, watu watatu wakala. Wakamwambia, mstari wa 9, wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu mwakani, na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia malangoni pa hema iliyokuwapo nyuma yake. Basi Abraham na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Kwa hiyo alivyosikia akacheka moyoni mwake, akasema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee. Bwana akasikia akamwambia Abraham, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Unaona kifungu kinachoendelea mstari wa 16 pale anasema, kisha watu hao wakaondoka huko wakaelekea nyuso zao Sodoma. Abraham akaenda pamoja nao akawasindikiza. Bwana akanena, je, nimfiche Abraham jambo nitakalolifanya? Kwa hiyo nilitaka tu hapo, yani nimekuwa excited na hiyo revelation kwamba Mungu alitoa mwili. Abraham pale alikuwa anaongea na mtu, yani Bwana akiwa katika mwili wa mtu. Na Mungu sio mwili, Mungu ni roho, lakini alitoa mwili tokea enzi hizo.
Bwana alikuwa na uwezo wa kufanya hayo mambo siku hizo. Leo hii Wayahudi wanasema hatuamini, hatumwamini Kristo, hatumkubali. Mungu hawezi kutwaa mwili. Alitwaa. Wanaamini hiyo. Kwa hiyo endelea kusoma hapo mwenyewe utaona ni kifungu kirefu kidogo na inafurahisha. Abraham anaongea na Bwana. Yaani na anamrifaa kama Bwana Mungu kabisa, the Lord, Yahweh. Ukisoma Biblia ya Kiyahudi nafikiri ya Kiebrania utaona imeandikwa Yahweh. Abraham akawa anasema sithubutu kuongea na Bwana. Soma hiyo sura ya 18 na ya 19. Soma na sura ya 20 utakuta wale waliokwenda kutokezea kule Sodoma na Gomora walikuwa malaika hawa wawili. Bwana yeye alikuwa ameshaondoka, amerudi mbinguni. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni kichagizo tu cha kutufurahisha hapa. Tutaendelea. Nilikuwa naelezea tu unabii. Ndio unabii wenyewe ni pamoja na huo wa ujio wa Bwana. Wa Bwana kutwaa mwili akawa kama mtu. Ulikuwepo siku nyingi, ila watu wamefumba tu nyuso zao na mioyo yao ni migumu, hata wakisikia hawakubali.